Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka unajua tusikose klasi muhimu sana kwetu. Leo stima hakuna, lakini masomo yetu yanaendelea, si ndio? Nilikuwa na chupa yangu ya maji, sijui nimewekea wapi, mliona pale mkaiweka wapi? Nisaidieni naye kidogo, nisaidieni naye. Nataka tuwe mnaangalia nini hapa? Nataka tumalizie Microsoft Word, ndio maana tuna bidii. Samahani kwa hali ya weather kwamba kuna joto, lakini kama mwanafunzi fungueni hii dirisha hapo mwisho ya mwanzo, sijui maana yake ni nyumba za watu ni nini, ama mfungue za juu huko kabisa, je kuwa ni nyumba ya watu. Haya, tuangalie hapa, fungua na hizo mbili juu. Sasa leo katika kama ifunguki waachana na tuliangalia, nikiwakumbusha font size style, tuliangalia font size, tukaangalia caps locks hizi, tukaangalia bold, italic, underline. Hii kama mtu hazijui aende akaangalia kwenye nini, kwenye account yangu ya YouTube katika number 6, number 6. Sasa leo nataka tumalizie zile ambazo kwamba hatujamalizia. Sawa? Kuna kitu kinaitwa box. Box ni huchorwa namna ambapo kwamba unaweza kuandika majina ndani na kuweka ratiba. Mfano, mimi niko na zede na hii kitabu hii. Unaambiwa tuweke ratiba ya chakula. Ziko siku 7 boarding. Si ndio? Ziko siku vipindi ni vitatu. Siku ni 7, vipindi ni na vote vina chakula. Kwa hiyo ile mistari ya kwenda hivi yanakaa kama nguzo, angalia wap wap, tunaita column. Kisha hivi tunaita row. Sawa? Row kama za msikitini. Kwa hiyo hizi zinaitwa column na hizi ni row. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza table utakuja hapa kitu kinaitwa insert. Umeona hapa home? Umeona hii inaitwa nini? Insert. Insert. Hapa insert, gusa hapa chini table. Kwenye table kuna ima ufanye hivi tatu kwa unavyotaka, ama uje hapa useme insert table, utaulizwa unataka column ngapi? Vipindi si ni vitatu? Ha? Haya, nataka ile column ambayo kwamba ni ya jina ya wiki, kisha dhuhuri, ile asubuhi, adhuhuri na usiku. Kwa hiyo nataka column 4 na siku za wiki ni ngapi? Ni 7, si ndio? Kwa hiyo tutaweka 8 na ile nafasi ya kuandikia heading. Row 4 na column 8. Hii ndio yetu. Ukitaka kuongeza ukubwa wa hii table yako unakuja na mouse mpaka hapa mwisho hapa. Unaona hapa? Ukija hapa mwisho utaona kwenye hii pembe kunatoka alama hii ya juu chini. Ukifinya left click, usipoachilia ukafinya tu, ukishusha unaona inakuwa. Utakupanua pia inafanya nini? Inapanuka. Hapo tumeona? Kisha ninapopeleka hii mouse yangu mpaka baina ya mstari huu wa kwanza kusimama, unaona naweza kupeleka huku na huku kugeuza size. Kwa si lazima zifanane. Naweza kusema kwanza iwe kubwa, nyingine ziwe kati na kati. Zamani unakuja nao hivi, unageuzia hivi. Hii ya kwanza ukitaka iwe kubwa kama nini hiyo, unakuja na mstari. Hii umeona kazi yake, nikiweka hivi kija plus, nikifinya tu tap itajiongeza row nyingine. Nikitaka kuifuta nitaipeleka paka hapa, kisha nita right click, kisha nitasema delete. Delete rows, itafutika. Haya, hapa tuko na breakfast, si ndio? Breakfast, lunch, si ndio? Kisha supper, sio? Haya, tuko na vipindi hivi vitatu.
Haya, hapa tuko na Monday. Sasa uzuri wa table, ukigusa tu chini hivi inakwenda Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Sasa hii utaambia ustadhi, ulijuaje lunch zinakaa juu, hizi zinakaa huku? Hii ni ujanja wako na akili yako. Hiyo ni ujanja wako na akili yako. Hakuna kusema kwamba ulijuaje. Ni wewe labda kama lau utapewa karatasi na rulo ungechora nini? Ndio kile unaweza plan kwenye hapa alafu ka transfer hapa. Hizi umeona zimekaa kwa upande upande. Umeziona? Unaweza select zote tab, kisha ukaja hapa table layout. Umeona hapa table layout? Umepaona? Alafu kuna hizi hapa. Hii inakaa katikati, katikati juu, kulia juu, katikati juu, katikati lakini kushoto, katikati katikati. Sasa nyinyi mnataka gani? Na hii chini katikati, hii katikati katikati, unaona zimekaa katikati. Na hizi pia unaweza select ukafanya hivyo. Wapi? Hapa kwenye home. Wewe utaachana na hizi zote, utakwenda table layout, utaifanya hivyo. Kama ushawahi kuchunguza, wengine wanasema hizi zinakaa vibaya, zikikaa hivi heri zikae kwa mwisho. Haya, sawa, ama tuzipunguzie nafasi. Tuko pamoja? Hii unaweza kufanya kama ile ile Microsoft Word tulioanza nayo, bold, rangi, ukitaka ziwe herufi kubwa, uppercase, kama ile tulikuwa tukijifundisha. Tumeelewana hapo? Niko na watu wananielewa? Ha? Sasa utaona wengine kama unapoandika zile timetable ninio, utaona zile timetable za shule, utaona zinajigeuza hivi. Kuona zinalala hivi, zinalala hivi, ni hapa text direction. Na zamani ilikuwa iko kama saa, unaweza igeuza tu, lakini siku hizi na hii ni ya kufanya nini? Ni ya kupandisha, kisha kuna nyingine ya kunini. Oh, tukishindwa tunafanya nini? Tuna undo na tunaachia hivyo. Tuko pamoja? Ha? Sasa kama tuseme hii tuseme lunch, tuseme kwenye kijumba unataka kuvunja juu ya kijumba. Sasa ingine utaona timetable juu ya timetable imevunjwa timetable. Mfano nataka hii lunch ivunjike mara mbili. Utakuja hapa alafu utasema split cells, column mbili iwe kwenye row moja, itajigawanya. Zote ziko kwenye lunch. Niangalieni tena, utakuja kwenye ile unaotaka kugawanya, utaenda hapa nini? Split cells. Ngapi? Kwa sababu tumesema tunataka column mbili, isimame hivi mbili, row iwe moja, nafanya hivi. Lau utataka iji split kiubavu, utasema nataka column moja lakini row iwe mbili, itajigawanya kihivi. Hizi zinatumika sana katika mitihani, katika kutengeneza barnamiji ya mitihani, barnamiji ya masomo. Sawa sawa? Hapa unaweza kujaza chai, nyama, nini nini na namna yake. Ukitaka ijiunganishe, mfano zile timetable, ushaona timetable hapa kote ya skuli inaandikwa lunch. Zile za skuli zote unaona hapa panaandikwa lunch. Unajua unafanya nini? Unaiselect hivi alafu unasema merge cells. Inakuwa lunch hivi, alafu unaigeuzia direction na kaa lunch. Unaigeuzia ukubwa, nakuja home, naipandisha kidogo. Kwa hiyo sijui akasema mimi sitaki kuwa naibu mudiri kwa sababu sijui kuziunganisha. Unaweza unganisha hata hizi mbili hapa. Unakuja hapa table layout, unasema merge cells, zinashikana.
Nikitaka kuigawanya hapa, nakuja hii alafu nasema split column mbili. Watu wanakushangaa, wanakuheshimu, kuja kuja kuja, kumbe kwa sababu ya kutengeneza table wanakupatia heshima yako. Sawa? Hii ni moja katika namna, na nikitaka kuonesha samahani, kuna barnamiji hapa, wacha ijifungue. Ikijifungua tu hapa niko na barnamiji, tumwangalie mwenzetu katengeneza vipi table. Kuna table limetumanishiwa ya masomo. Sasa usije ukapewa wewe kazi hiyo kama naibul mudiri ama mudiri wa madrasa ukasema hii hiyo siwezi, hiyo haiwezekani, hiyo inawezekana. Hiyo inafanya nini? Inawezekana. Haya, tunaendelea na kazi zetu. Tunaendelea na kazi zetu. Tumeiona hii namna ya kutengeneza table. Kuna mtu ana swali hapo? Hakuna mtu ana swali. Tunakwenda kwenye kazi nyingine sasa. Nataka niwafundishe jinsi ya kuandika Kiarabu. Nataka kuwafundisha jinsi ya kuandika Kiarabu. Kisha ili turegelee hizi tuziandike Kiarabu. Unafanya vipi? Unakuja hapa search. Hapa search. Unaandika on screen keyboard. On screen keyboard. Utaletewa hii. Ukiletewa hii si lazima utype tena na keyboard. Unaweza type na hii tu. Angalia. Assalam alaikum. Hasa wale ambao kwamba huwa hawaoni huku kuangalia huku, naweza tumia hii. Mpaka hapo tumeelewana? Eh? So ukiwa na on screen keyboard yako inamaanisha hata kama hapa hakuna leta za Arabic, lakini si tushapata keyboard yetu. Sasa ni kugeuza lugha ya Kiarabu tu, si ndio? Unaweza kuiweka popote, hii inashikika hii. Unakuja na mouse yako mpaka hapa, kisha unaifinya hivi, unaipeleka unapotaka, chini juu. Ukitaka kuigeuza size, unakuja hapa kando mpaka itoke mshale, unafinya hivi. Kuna wengine wanapenda iwe fupi, ndefu, iwe ndefu, nene, vile utakavyopenda wewe, unavyopenda keyboard unavyopenda wewe iwe sawa. Sasa baada ya kuwa tushajua hiyo, mimi napenda niweke juu hivi. Tukisha kwa sasa tuko na keyboard yetu, utakuja hapa. Hapo umeona kumeandikwa English, utageuza Arabic. Ah, laptop yangu haina hiyo. Nenda kwa fundi. Maanake nikikuonesha huo ujanja utakwenda kuniblokia huko. Hizi hazina, na mimi nikuwekee. Sawa? So hapo una click Arabic, hizi zinageuka Arabic. Unaandika Bismillah. Bismillah, kama hamuoni hoja niwazumie. Bismillah Rahman Rahim, sio Rahman Rahim. Sasa swali litakuja, ustadhi, lakini Kiarabu hakiandiki upande huu, kinaandikwa kutoka wapi kwenda wapi? Huku, si ndio? Sasa tutafanyaje? Si lazima kuselect, tutaselect ngapi? Salim Junior huko nafanya nini? Unaachana na hizi paragraph, unakuja hivi video viwili hivi, na kazi kubwa sana hivi. Hiki ni cha kulia, hiki ni cha kushoto. Nikifinya hiki kuanzia sasa maandishi yangu atakuwa anajiandika upande huu. Kam arkan. Ukiwa kuna harufu kama unaona hapa kuna hii alifu hii, lakini sisi tunataka alif hamza, una shift kam arkan, kam arkanul Islam, si ndio? Islam, kam arkanul Islam. Kisha vile vile haya kam arkanul iman, sio?
Kam arkanul iman. Sasa nikitaka ziwe bold kama kawaida yetu, zifinya bold, ziunderline, naziwekea rangi vile vile yale yale tuliyosoma. Ukitaka ziwe namba 1 2 unazifinya hivi, nakuja hapa unazifinyia namba. Ukitaka Arabic enda kwa fundi. Ukitaka nambari za Arabic enda kwa fundi. Hapa kuigeuza hii kompyuta mpaka iandike 1 2 3 ni kizungumkuti chengine kwa namna kwa wanafunzi kama nyinyi. So hii kompyuta msisahau kwamba ni ya kizungu, mpaka tuigeuze system Kiarabu, ama uinunue, wanauza na hiyo ukiconnect kwa internet wanajua hujalipia, wanaifunga Microsoft Word yako. Kwa hiyo kwa kuwa namba ni zile zile huwa haidhuru, lakini ikiwa una lazima unataka hapa uandike 6, utakuja insert, muona hapa symbols. Hiyo ilikuwa nataka kuonyesha baadaye. More symbols, kuna alama zote ambazo kwamba nyingine hata hujawahi kuziona kuanzia uzaliwe. Hapa unaitafuta wahidi ni iko wapi? Unafinya, unatafuta, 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 unatafuta. Hizi zote ziko hapa, zile za Kihindi, zile za Kiswahili, sijui pepa, mchishu nini. Unasema 6, na hapa unasema una insert, unafanya 6. Sawa?
Bana kuleta hapo kwa position kwa hiyo wapi?
Wapi? 1. Labda uondoshe ufanye hivi.
Kwanza na hivi.
Katika kutype kwako uondoshe hizi, kwa mfano hii 6 ndo uanze nayo, cut, naifanya hivi, unaipaste hapa, kisha unabofa full stop. 6 kama arkanu Islam. Unajua bora ufike tu. Ukija kwa juu ya gorofa umealikwa kwenye mkutano, au ulizwi umeingia na mlango gani, bora uonekane mkutanoni, sio? Sio Salim senior. Unaruka una nini, bora unafanya nini? Unafika. Tuko pamoja. Najua mnaniangalia mnataka kufanya vituko vyenu. Mnaniangalia unajua mna vituko vyenu mnataka kufanya hapa. Okay, hii ndio namna ya kuandika Kiarabu. Unataka kuweka fatha. Fatha unafanya hivi. Tuseme mna kasida gani mnajua? Sallu ala qalbi fil madina. Qafataka, unafinya qaf kisha unabofa shift. Ima shift ama hapa. Kisha umeona hizi hapa kuna fatha, kasra, kasrateni, dhumma, dhumma, dhummateni, fathateni, shadda. Qalbi. Hiki kimduara inamaanisha herufi. Na juu namsakna be kasre biye qalbi fil madina. Mkiona watu wanaandika vitabu Kiarabu huwa wanasema hey, shilingi 500 kitabu hiki.
Kiarabu ni kazi pale. Nikafuatilia kwa hiyo kafuatilia hivi.
Hizo unauza kitabu 500 sasa la mtakwenda Maka nyinyi kwani? Ni kazi. Sawa sawa? Hana nataka kuandika aya za Qur'an, nataka kufanya iwe ile shadda sijui nini. Kuja huku, nakuja kwenye symbol huku, kunao zile kuna ile kama ya mswahafu ile nyota iko hapa. Na ile ya kama hizi zile za hii na ile ya sijda. Nafanya hivi, nachukua moja, unaikat, unaweka mbele huko, watu wanaona ni aya hiyo. Sasa kuna swali liko linasema, Ustadhi, hizi aya za Qur'ani unaandika vipi? Aya za Qur'ani una copy paste. Mfano aya chini. Mfano, mnajua aya gani nyinyi?
Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah. Aya unaandika hapa aya, mbona nimeandika maya mimi? Ninyi muoni aya, Ayatul Jumaa, Ayatul Jumaa, enter. Unajua raha ya Google, wewe bora uandike tu, nakuletea ya ayyuhalladhina amanu, naichukua nakuja una nini hiyo, una copy huku, nakuja nao kwenye Word yako hapa naiweka hapa. Usikae jifataya, utakosea kwa sababu aya za Qur'ani zimeandikwa namna nyingine. Kwa hiyo unakwenda unakopi ile aya. Sawa sawa, mpaka hapo tumeelewana. Kwa hiyo Kiarabu hakitushindi.
Ndio nasoma kwenye mitihani ya Kiarabu huwa wanaweka zile dash.
Niulize tu. Kama arkanul iman kama hii kuna dash inaandikwa hivi kama arkanul iman, kwanza unaweka colon tuseme, kisha unamuona hii alama hii ndio tunaweza geuza dash. Unafanya vipi? Unabofa shift alafu unaifinya hivi.
Odashi.
Shift alafu unabofa hapa kwenye hii dash. Dash iko karibu na plus. Plus ule jirani yake upande wa kushoto ndio dash. Unafinyia finya hivi, unafanya hivi, inajiandika dash. Unataka ile design nyingine, vitabu vingine utaona maswali mengine ya mtihani yanakaa hivi. Samahani. Bofa shift. Albi fil Madina, wengine wanakuwekea hivi, si ndio? Ni baadhi ya mitihani ambayo kwamba nataka nionyeshe. Hapa ilikuwa kuna kitu nataka nionyeshe na msikuwe mnaangalia text zangu mkazimia. Dar Mudathir, Dar Mudathir. Huwa mimi vitu na visevu kwa namna ya kumkumbuka mtu. Nikikuandika jina lako hivi bila kutaja how we are related. Hapa niko na majina karibu 10 yanayofanana. Mfano nikiandika Salim atakuja Salim wangapi? Unaona hapa? Angalia Salim. Wote hawa ni Salim, Salim wote, Salim, Salim wote. Haya, wacha niandikie Abdalla, wamejazana. Sasa kama ni Abdalla nyama nasema Abdalla nyama, Abdalla butchery, si ndio? Abdalla computer. Kama ni wa kuku nasema Abdalla kuku. Ndio akikupigia hivi unakumbuka, ni yule ananidai kuku huyu. Si ndio? Siku ambapo kwamba nyinyi mtakuja kwa nini hiyo, kwa watu maarufu ndio mtajua maana ya hiyo. Kwanza nyinyi ni maarufu, hivyo tu hamjajiamulia. So unaona huyu, hii ni jadwal moja ya madrasa
Table.
table. Unaona aligawanya hivi kisha anaigawanya hivi. Tukikupa unaweza fanya
Waweza?
Amepiga column, akaipiga column hii akaishikanisha. Naona imeshikanisha hii, akaishikanisha hii, akaishikanisha. Kwa hiyo vipande vikubwa, hiki ni kipande kikubwa, amekipiga hiki cha kwanza 1, cha kwanza 2 3. Ama unaweza kusema hiki ni kimoja kisha nikigawanya hivi hivyo vote hivyo, lakini kisha huku mwisho akafanya vup na huku akafanya vup, kisha akaziganya ganya hivi. Kwa hiyo mtu anayefanya kazi hii si kazi ndogo. Kwa mtu mwingine anaweza kuona ni kazi ndogo sana, lakini si kazi ndogo. Ikionyesha baadhi ya maandishi ya Kiarabu ambapo kwamba tuseme mimi nimeandika.
Ni utunga mitihani. Nikibofa sehemu imeandikika nini, mnaniambia sipo. Ukiona nimegusa sehemu 2027 Shaban, niambieni ustadhi si hapo, nisije mkaona magendo. Sawa? Mkiona nimegusa 1447 na nimeingia Shaban, semeni ustadhi si hapo, sawa? Manake kuna na magendo. Nilikuwa naangalia mtajisahau ama bold, italic. Umeona? Natumia tu zile namba za kawaida mimi. Mtu kama anakereka nazo afute mwenyewe huko wakati wa mtihani aandike wahi. Sawa? Mpaka hapa jinsi ya kuandika Kiarabu tumeelewana. Ukitaka kuregesha unagusa hapa, unagusa English, hii keyboard ima uifunge, naweza ifunga, si ndio? Sasa wengine ufanye hivi, hugeuza mwanzo Kiarabu, kisha hata akaja hapa. Omba kwamba ni hapa hapa. Anataka kuandika on screen keyboard, anaandika hivi, anasema ai, mbona kwa maajabu maajabu hapa. Mimi nilikuwa na mmoja katika wanafunzi niliofundisha wa kompyuta. Hii A yeye ana tafsiri yake, akwambia A inamaanisha T. Yeye anaangalia hii kompyuta ABCD na anazielewa. Namuona anaandika kabisa.
Hiyo maanisha tena.
Kwake yeye, yani amehifadhi hivyo. Yani hizi amezihifadhi. Anakuwekea hivi, anaandika kabisa Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hizi keyboard za kizungu. Hataki on screen keyboard yeye. Ni kipaji hiko.
Sasa si ndio iko rahisi.
Ha?
Hifadhi
Tegemea na mtu na kichwa chake. Si ndio? Kama unaweza kuhifadhi.
Unapasua kitu.
Ha? Anajua kabisa, anakwambia hii ni B. Kwa hiyo unamwambia Muhammad, anakwambia
sasa hiyo ndio ukifinya mwenyewe zitakuletea hapa na utaanza labda una record mwenyewe. Ukifinya mwenyewe itakuletea.
labda unafanya hivi, unasema oh, kumbe hii ni the hii. Alafu unahifadhi. Kama mimi najua hii S ni E, ni sin, D ni E.
S ni W yeah.
Haya. So mimi najua dali iko hapa. Hapa ndo najua kuna dali na dhali hapa. Moja ni dali iko hapa najua. Nilisahau. Nilisahau, nimewasamehe. Haya, okay. Turudi kwetu kwa kawaida English. Kwa hiyo mshajua kuweka table sahihi.
Naam.
Sawa? Si bado revision. Lakini si tumefundishana Salim. Tumkumbushe.
Just calibration.
Tumesema unakuja insert table. Unakuja kusema hapa draw table. Insert table. Unasema unataka table yenye column ngapi na row ngapi? Ukizipata unaletewa hivi. Kisha
Kuzipanua panua.
si unafinya tu hapa, tumesema unafinya hapa, nashuka nayo hivi. Hii hapa unapeleka hivi. Lazima kwanza unapokuja na mouse ifikie pale kwenye ule mstari baina, kisha ndo unafinya unaenda hivi na hivi.
Sasa hiyo table nyingine hiyo umetuonyesha example, nimeona kuna kinafasi hapa zimegawanyika,
Wapi? Wapi?
Anasema nafasi kama hii ya lunch.
nafasi nimeona yale hazijashikana kama ni nafasi
Wapi?
Hii hapo, hii hapo. Kuja chini.
Si tulifundishana hiyo? Si ni sasa na hii yetu. Ni sasa na hii tu. Walishikanisha hii, si kama hii lunch tu walishikanisha. Unaiona nyembamba? Haya, ngoja nikufanyie hivi.
sawa, ni hivi.
Haya, ngoja nikupunguzie ile hivi. Kisha yake alipeleka juu yeye. Yeye alipeleka juu hivyo. Haya.
Naam,
Kwa hivyo waipanua mwenyewe hivi na hii design.
Unairegesha huko mbona ileta hivi?
Sasa hii nasema hapa tuseme kama hii waipanua mwenyewe.
pale la mbona.
Wapi?
Nasema hapa uweke mistari miwili alafu uipanue.
Wataka iwe mistari miwili.
Hapo hiyo column moja hii itaje row.
Row. Wataka mstari miwili. Unaingia hapa alafu unakuja hapa hapa table layout. Kisha unasema split. Split unataka unasema kwenye hiyo column mbili. Nafinya hivi unapata mbili hivi. Kisha unazipanua mwenyewe unavyotaka, unapeleka huku hii moja. Kisha unashusha hivi unavyotaka wewe. Nyinyi mje mfanye revision, mchezee chezee table mtazoea. Sasa kuna mtu ako na swali lingine hapo? Nataka tusonge manaki. Ha? Haya. Hii ni home. Hapa insert. Insert kuna vitu vya haraka haraka mnaweza kuvijua. Ya kwanza ni hiyo table. Ya pili ni kama tuseme umeandika mpaka hapa na umeona umetosha. Kuna hii blank page. Ukiklik hapa tu tap, utaletewa karatasi nyingine mpya. Hiyo utaachana nao, watakuletea karatasi nyingine mpya. Hii itakwama katikati hivi na hii utaletewa karatasi nyingine mpya. Sawa? Text box. Text box si lazima kwa Microsoft Word, lakini kama unataka dharura, yani unataka kwenye kibox chako ndio uwe na maandishi yako, kisha labda unakuwa na text box nyingine, insert text box nyingine hapa unaiwekea hivi. Haya, hii unasema karibuni, sio karibuni Lamu. Nasikia watu wameenda Lamu, sijui wameenda kufanya nini huko. Wanasema wameenda kwa festival huko. Waache waende tu, sisi tuko.
Labda ikishuka
Ah, si hiyo tuko nayo hiyo. Karibuni Lamu, kisha Lamu unaifanyia ukubwa pia hivi home. Unaiweka katikati. Ndio faida ya text box. Kisha hiyo unaweza kuimwagia rangi ndani. Huu mkebe sasa kazi yake ni hiyo. Unaofinya huu mkebe, karibuni na huu mkebe mwingine huko Lamu.
Oh, kuna rangi yake.
Sasa hii ni kazi unafanya na text box, yani insert. Yani kwanza hakikisha vitu vyako umeviandika kwa text box. Hapa usikojoe. Usikojoe, si wanasema hivyo, huwa wanaandika hivyo. Usikojoe. Niweka katikati hivi. Alafu unawekea danger, unakuja hapa unasema color red. Usikojoe. Akojoi tena hapo. Na mtu anaambia lakini mbona unaona frame za white kando kando? Ni shape format, shape outline frame, sema no, no outline. Haitakuwa na frame. Naona hii frame ukitaka kuitoa hii, nakuja hapa shape format, shape outline, no outline. Hii si faradhi, naonyesha haraka haraka. No outline. Umeelewa maana insert kisha text box. Mpaka hapo tumeelewana? Haya, kuna wengine anataka insert pictures. Tunaita insert shapes. Hiyo tatizo ukiziweka hizi text box haupati uhuria wa kuandika kitu kwingine. Inasumbua sana, ndio mimi huwa sizipendi hata
Hiyo blank page.
si paka kwanza niipite hii mwanzo, ama nikishuka nayo itakuja na nyingine. Okay, blank page. Haya, hapa kuna kitu alikuwa anataka kuonesha katika hivi vitu. Hii tushaoneshana. Hii hapa tumeelewana. Haya, hizo. Lakini hatuondoki, tunakaa hapa hapa dakika si bado 5. Mtuwakishie tu feni. Angalia hapa. Washa hiyo projector. Kama mtu anataka kuangalia kwa projector angalie. Washa hapo juu.
Yake.
Hiyo projector. Umeweka kichwa chini miguu juu hiyo projector ama umeweka sawa? Mbona haiwaki?
Hamjafinya kwa nguvu, unafinya kwa nguvu. Haya. Anataka kuangalia huko juu, ataangalia. Sisi tunaendelea huko. Tumalizie. Unaniingizia, unanibia data. Ha?
Naiba chai.
Haya. Pale si wewe unapajua pale yule kurabu, mbona unamshangale? Ha? Nisaidie na hii. Remote. Hao walioko online tutawapelekea huko. Ongezewe nini? Uvuta tu popote. Haya, tumalizieni huko. Insert, nilikuwa nataka kuweka shapes. Shapes ni hizi. Kwa wale wanataka shapes. Hii inaitwa arrow. Huu ni mshale. Unapofinya shapes, ukija kwenye ile shape maumbo, unapofinya ile umbo unalotaka, ukija ukigusa ile umbo unalotaka, ukirudi na inajifanya pembe tatu, pembe nne, msalaba hivi. Naona? Sasa hii pembe nne msalaba, ukifinya hivi ile shape yako ina ukitaka kuizungusha kichwa unaifinya select kama kawaida tu, unaifinya na huku miguu yake unaipelekea hivi. Alafu unaitafutia rangi shape outline black na kuwa nyeusi usikojoi.
Kwa hiyo R.
Shapes kuna maumbo mengi sana hapa. Kunao mwezi, ukishakufinya pale itakuja hivi. Ikija hivi enda pale unapotaka, alafu finya, usiache mpaka upate ile size unataka. Kisha ndo unaacha. Kisha ndo sasa unaweza kuirekebisha sasa. Huo ndo mwezi. Ukitaka shape fill rangi yake badilike, inabadilika. Ukitaka outline iwe nyeusi, boda yake inakuwa nyeusi. Hapo tumeelewana? Na nazungumzia kuhusu jinsi ya kuweka maumbo katika Microsoft Word. Unakuja hapa insert, unaenda shapes. Shapes, kwenye shapes unachagua lile umbo ambao kwamba unataka. Kama ni duara unagusa hii duara. Ukigusa tu itajifunga, alafu itajileta msalaba hivi. Wewe chagua sehemu unataka kuweka lile umbile lako, alafu finya mouse upande wa kushoto. Usiache mpaka upate size ambayo kwamba unataka. Kisha ndo unaacha tap. Ukiacha itakuja namna hii.
Kuna swali.
Naam.
Kuna yako imejiletea hiyo duara yako imekuleta hivi.
Nikitaka kuirekebisha nairekebisha.
Na hujanielewa sasa. Unajua duara huwa ni safu la kwamba kwa black peke yake. Mbili alafu iko na rangi
Hii ya ndani inaweza kuishikanisha na mwenzake hivi. Ikawa hivi.
ya
Unakuja na mouse yako mpaka hapa kwenye hii manjano. Unafinya uachi mpaka
Oh, wewe mwenyewe.
Hizo ni nafila, ni za sunna. Sasa kuna kitu muhimu nataka kuonesha hapo kwamba ni muhimu sana mjue kama wanafunzi wa kompyuta. Kuna kitu tunaita header na footer. Header na nini? Si mafuta. Futa. Wala usiniambie futa basi ni umoja wa mafuta. Futa. Foot, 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 futa. Sawa? Header na futa. Wewe tunachekesha klasi. Hajasema hivyo, mimi ndo nimefanya kusudi ili msisahau. Njoo kesho kwenye mtihani kwambia naitwa nini, unaniambia tulicheka lakini sikumbuki tulichekea nini. Tutapambana. Okay, hapa kwenye karatasi yako, ukija kwenye karibu na karatasi yako juu yake, mbona hapa? Ukifinya tu Mara mbili itajifungua header. Header ni kuandika kitu ambacho kitu hiko kila kurasa ukifungua kitakuwa kiko. Mfano mnaofanya ile mitihani, unaona pameandikwa KCPE 2025 mfano. Kila kurasa ukisonga itabakia.
Unaweza vipi sijaelewa.
Umefanyaje sasa?
Huwa mnalala. Sikiza vizuri. Nasema unaenda na mouse yako mpaka karibu na mwisho wa karatasi juu. Kisha unafinya mara mbili. Double tap. Inakuja imejiandika header. Chochote unachoandika hapo kitaingia karatasi. Mimi nimeandika Jesma exam 005. Sasa kila karatasi unaona hivi. Hii.
Ustadi,
Naam.
kuna hii mitihani ambayo kwamba uko na katikati, kuna maneno kwa mfano.
Naam. Na nitafundisha hiyo. Nitafundisha hiyo sasa hivi. Hiyo sasa hivi kabla mjatoka. So mmeelewa hii? Hii inaitwa header. Hasa inakuwa kwenye vitabu, ile vitabu ja juzi kile kitabu chenu unaona kila kurasa iko. Kile kitabu mlokuja nacho kile.
Uislamu na
Unajua kwa sababu gani? Ili hata ile karatasi ikipotea unajua ni karatasi ya kitabu gani na unaiweka. Imagine wewe una vitabu viwili, kimoja ni jinsi ya kupika biriani, kingine jinsi ya kupika sumu. Alafu zote zimekatika page 5. Unachukua ile jinsi ya kupika sumu unaiweka huko, jinsi ya kupika biriani. Alafu unasema uchanganye mikilifi na betri, finika. Unafinika jinsi ya kupika biriani, watu wanakufa. Kumbe umechukua karatasi ya pale pengine ndio maana tuka introduce hii Jesma. Hiyo header. Sawa sawa? Mnanipata? Ha? Hii tunamalizia, tunapiga msasa hivi.
yaani kukaa in the topic.
Ha?
Inasaidia kukaa inside the topic.
Inside the book ama inside the topic. Whatever. Mfano wewe ni wakili, uko na faili za watu za kesi, mpaka uandike angawa header, sababu lao zitaanguka zile karatasi. Unaweza kukusanya kwamba hizi ni za Omar Salim. Omar Salim kesi yake, kwa hiyo ndio hii header kazi yake. Pia unaweza kuandika hapa chini kama futa Malindi Kenya, Malindi Kenya. Utaona kila chini kuna na Malindi Kenya. Unaweza kunambia, lakini hata ikichapishwa inatoka rangi ya kufifia, urongo. Inatoka ile ile rangi ya kali. Ni hapa tu amekuwekea hivi. Lakini ukiprint inatoka ile ile rangi nyeusi sawa sawa. Tuko pamoja? Haya, kuna kitu kingine nataka niwaoneshe. Kwenye insert page number unaweza tumia header hapa. Kama wewe huwezi kufinya kule juu, ukifinya header hapa unaweza kuchagulia header, lakini mimi sipendi. Page number hii ni namna ya kuweka kurasa katika kitabu. Kuna ya kwanza imeandikwa top of the page. Unaona ya kwanza top of the page inamaanisha nambari ya kurasa itakuwa juu ya karatasi, ima katikati, kando, katikati, ziko aina nyingi, unachagua ile unaotaka. Kisha kuna bottom of the page, chini ya karatasi. Kisha kuna katikati, si tunatumia chini, si ndio? Anaambia mnapenda ipi hii? Kama haa mnasema hii, hii, hii,
Ah, hiyo katikati.
hii, mnasema hii. Ziko nyingi. Hii iko na mduara kati. Unataka gani?
Oh, hiyo imepita hii.
Ya mapite ni ipi? Ipi hii?
Ah.
Picha ni nini mwanzo?
Hiyo imepita hapo.
Nimepita gani? Nimepita nyingi.
Taratibu unaenda kwenye nyingi.
Kwa kuwa mjui cha kuchagua nitachagulia.
Tushachagua.
Haya, kurasa ya kwanza hiyo, kurasa ya pili. Manake imagine wewe unaandika page 1, page 2 na page ni 1000, utamaliza.
Wamejiandika yenyewe.
Hiyo ni automatic. Unaenda tu insert. Ukifika insert unakwenda hapa page number. Haya, kuna yale mnasoma shule kule equation. Hizi si za lazima, lakini Na pitishia pitishia tu. Ushakuziona hizi kule shule kwenu? Hizi zinafanywa hivi.
Kwa hiyo hawaandiki wenyewe, wanaita
Huku wao wanachukua, wanaika tu namba, lakini equation wanachukua huku. Kama ni fraction, ukiwa unataka kuandika fraction, unaigusa hapa, unakuja insert equation, kwenye equation unasema nini? Fraction. Unataka fraction gani? Hii ya juu na chini, hii. Kwa hiyo hapa juu unafinya kidude cha juu unaandika moja, na hii kidude cha chini hapa unaandika mbili. Ukibofa popote na kuwa nusu hivi. Baba, mmeona?
Yaani kutoka mtihani.
Nyie hamuji ku revise nini? Shida, mnakuja leo. Hamjui watu wengine wanakuja kutwalii? Hamjui? Watu wanakuja Alhamisi kutwalia, hatusomeshani Alhamisi. Wanakuja Alhamisi kutwalii, wengine wanakuja Jumatatu saa 8. Tunaruhusu. Unaniuliza? Kama unataka nusu ongeze na nusu, unaandika nusu, nyongeza nusu, nyongeza ni plus, si ndio? Nusu nyongeza nusu. Nusu nyingine unakuja insert equation,
makofi ndio sawa.
unakuja unachukua fraction huku. Haya, unakuja huku. Sijui tulikuwa tunabofa nini huku, mbona zile na nusu nyingine. Haya, inakuwa nusu nyongeza nusu. Ikiwa nataka equation nyingine zile zinaitwa sijui square root, ziko hapa zote. Hii hapa square root, square root ni kama hii square root, square root ya ngapi?
Hiyo.
Ya 98, ya 81. Unaona inavyoandikwa? Si lazima, lakini kwa yule anayetaka, kwa yule anaye 9 times 9 81, square root ya 81. Wale wanaoandika zile pi r square, unaona pale watu wanaandika pi r square, unakuja hapa equation, more insert new equation, wanakuja kuzitafuta hapa, ziko nyingi, wanaangalia hapa hapa pia ziko, wanachagua pi r, wanafanya hivi.
Naweza kupatia answer.
Hii ni kuandika tu. Tutakwenda huko, ndo nataka nimalizie mimi. Next week tunaingia Excel. Unaona nafutia futia kwa sababu nataka tuingie Excel. Tusikae na Word tu.
Nilikuwa kompyuta nilikuwa kama kiwete hivi.
Si tunaenda huko sisi. Ndio nasema nyinyi hamjasoma kitu. Si tunaenda huko bwana. Mimi nataka nyinyi muwe wanavyuoni wa kompyuta. Msione kuna watu wasema oh, hizo zenyewe si tunazijua. Urongo. Mimi ni mwalimu wa kompyuta. Mimi niwape tu mfano hapa. Ndio nikasema msikose darasa langu hata moja. Nitafundisha mimi mahesabu hapa, mshangae hapa. Nakuja kupiga hivi.
Edit.
Haijaanza kuandika. Ni mfano tunapatia hapa. Angalia hapa naweza kusema summation. Nitafundisha mambo mimi hapa, nikiweka vitu vinajipigia hesabu, mtafanya na nyinyi. Angalia, inajiwekea hesabu. Mtakuja mfanye mambo hapa mpaka mulie, mfanye hata log 91. Hapa ndo tunatengeneza four figure hapa. Naweza kuwafundisha kutengeneza four figure kwa dakika moja tu. Haya, lakini si mada yetu. Nilikuwa nawaonjesha tu ili wateja msinitoroke. Hawi sawa, sikizeni maneno yangu. Hata kuwa sawa anayekuja kompyuta na yule ambaye kwamba hakuja, hamui sawa. Ndio kasema hii ni kionjo tu. Hapa mtakuja mtengeneze mpaka generator leo. Wewe. Tunamaliza maliza bwana. Haya. Hapa design. Nataka kunionyeshe jinsi ya kuweka nini hiyo, Ya kuweka mnaita nini hapa? Muona hapa design? Kuna ile swali nimeuliza watermark. Ile mnaonyesha kwenye exam kama hii. Confidential. Hii ndio mnaiona kwenye mtihani, si ndio? Hapa watermark. Custom watermark, unaondosha neno confidential, unaandika Jesma. Jesma 005. Karatasi zote zinajiandika hivyo, Jesma 005. Ndio mnaona kwenye mtihani. Kwa kule hamuoni, angalieni hapa. Ah? Badilishe nini? Rangi. Watermark iko rangi. Naweza? Je, niwekee nyekundu. Hiyo inaitwa watermark. Hiyo naenda design hapa kwenye home, unaenda design kisha unaenda watermark, alafu unasema custom watermark, unabadilisha ile jina hapa imeandikwa text. Hapa kwenye text unaandika kile kitu unataka, mufatish. Ukiandika mufatish, ukikliki hivi nakuja mufatish kila page. Lakini watermark inakuwa ndani ya karatasi huko, inajifita.
Kama pesa ile Simba ukiangalia.
Ile ile hatari.
Hii inatumika kwenye nini? Kwa sababu hapa muona hapa, ikiwa nimekupatia karatasi nikiandika hapa confidential, inamaanisha yeyote anayeona hii karatasi hafai kupiga kopi wala kuisambaza, aikunje hivyo hivyo. Nikiandika do not copy alafu kwenda kukopi inaweza kushtaki. Ndio maana umeona hapa hizi zimeandikwa do not copy, confidential, ASAP. Hii karatasi iende haraka haraka, as soon as possible, urgent, muhimu na mfano wake, na unaweza kuandika zako. Not for sale, haiuzwi hii karatasi. Sasa alafu ukitaka kuondosha unasema remove watermark, watermark inaondoka. Haya, page color. Kwanza tuende page borders. Hizi ndio borders za page. Ukitaka kuweka page border unachagua mwanzo unataka border ngapi? Unataka pande zote, juu, chini, kulia, kushoto, si ndio? Aina ya border unayotaka nini? Nataka mistari, unachagua. Kama ni mistari, ukifinya hii karatasi yako inakuwa iko na border hivi. Unakuja hapa design borders, unachagua zile aina za border hapa. Hii karatasi yako haina border, kwa hiyo unachagua aina ya border, nasema nataka iwe juu na chini, unaona inajionyesha chini na kulia na kushoto, ama una click the whole document. Kifanya hivi na kuwa sasa aina za hiyo mistari kwa aina nyingi hapa. Nataka hii, unataka gani? Najifanya. Unataka art, labda wale mnapelekea watu sijui mnahitaji zile mnaita sijui success, unampelekea love ndugu yako, unatafuta love hapa, unamwekea hivi, unampelekea barua, wanakubali posa haraka haraka. Ile mitihani ya madrasa wanafanya hivi, wanafanya hivi, zile shahada zetu za madrasa, wanakuja kutafuta nyota hapa, wanaziweka hapa, wanafanya hivi, wanatolea shahada. Ndio unaona mtu hata si lazima kusoma kupata shahada.
Wengine huenda tu akatolewa shahada.
We, elimu ndo lazima usome, lakini shahada, lakini zangu huwezi kopi, zangu ziko na QR code. Ha? Kadi za harusi. Hasa wale watu wa kadi za harusi ndio kuna vitu wanafanya huwezi pata hapa. Yale maua maua yale wanachora kwa mkono ndio wanaweka hapa ndani. Sasa wewe utatoa wapi? Kitambo cha umalize kuchora watu washakula biriani huko. Na wengine wanaweka muhuri nyuma. Sasa utatoa wapi muhuri? Muhuri wenyewe unauza 3000. Sasa wewe huyo pesa kununua muhuri hakadha. Sasa Hizo ndo zinaitwa borders. Ukitaka ku remove borders, unasema nakuja huku nasema no borders, no art, none, na huku unaondosha hizi, nasema none, naondoka border. Color, page color. Lakini ukiprint inakuwa vile vile nyeupe. Katika kusomea tu ndio unajifanya hivi.
Ukiprint kwa tu nyeupe tu, karatasi yenyewe ni nyeupe.
Kwenye Microsoft Word tukienda kwenye Publisher atakusaidia kuona ukitaka karatasi ibadilike rangi utafanya nini. Si kwenye Microsoft Word.
Mitihani mingine inaitwa kalakala.
Ile mitihani karakala ni ile karatasi wananunua kala. Wanachukua karatasi wanaitia rangi alafu wanaichapisha.
Oh.
Usione kwamba ati ni nini hiyo.
Kwa sababu nishaona kuna rangi mingi tu wanazipanga panga.
Wanazipanga. Kwa hiyo mmeona hiyo? Si mmeona? Sasa kitu nataka nimalize. Umeona hii karatasi yetu imesimama. Umeona imesimama? Kuna karatasi ziko aina mbili. Kuna wengine wanaandika kwa kulala, wengine kwa kusimama. Nakuja hapa layout orientation. Ukiandika tu landscape, karatasi yako sasa ni nene, si ya kusimama, ni ile ya hivi. Ukiandika portrait ni ile ya kusimama. Sasa vile kama unataka kuandika ile usikojoe kwa upana hivi, usikojoe inasimama hivi ama inalala hivi. Basi unakuja mwanzo kabla huja ninio, unafungua Microsoft Word mpya tuseme jaribio hii ndio unataka uandike usikojoe. Sio? Unakuja hapa. We utajuaje hizi? We gusa ya kwanza, ukiangalia vidude vyako haviko unaenda ya pili. Vidude vyako haviko unaenda ya tatu. Njia fupi ni hiyo. Hakuna unaenda ya nne. Hakuna unaona hii hapa iko. Nataka orientation, landscape. Unailaza hivi kisha unasema usikojoe. Unaiwekea kule unapotaka, unarudi home. Unaifanya ile katikati. Haya, unaifanyia kubwa inakuwa usikojoe. Nataka iwe katikati kabisa, basi inabidi uicut, ushuke mwanzo katikati hapa, kisha ipaste usikojoe.
Nyakati vipi ustadh?
Una select kisha una right click kisha unakuja cut. Cut ni kuifanya cut na paste inamaanisha hivi, ni kutoa maneno kutoka sehemu hadi sehemu. Si tumefanya sasa hivi jamani? Ile zile aya za Qur'ani. Cut, maana ya cut na paste. Hata huku kwenye ninio kama hii hapa naweza kuiselect hivi. Kisha niki right click nikaja copy. Sasa siwezi kucut kwenye WhatsApp yale maneno yenyewe, nikaja nikiyaweka hapa, yana ninio, yanajiweka. Kwa rafiki wa kompyuta ni copy na paste. Ndio rafiki wa kompyuta ni copy na paste. Haya, tumalizie kazi zetu. Kazi zetu zimeisha. Haya mengine mtakuwa mkiyasoma mbele mbele. Sasa leo tumemaliza kompyuta Microsoft Word. Insha Allah tutakapokuja siku zinazokuja, sitakuweko Jumapili hii, niko na safari, lakini nyinyi mnaweza kuja nami. Lakini tutakutana Ijumaa nyingine kwa Microsoft Excel. Msikose kufuatilia Excel kwa sababu hapo ndo tutakuwa tuko makini. Ni vitu nyote hamjui. Kwa hiyo muje, na tena hapo ndo panahitajika vitabu na karatasi. Sababu hapo ndo tunapiga mahesabu. Ukisha kujua kutumia Excel wewe utaajiriwa popote na utaweza kufanya mambo yako haraka haraka. Mimi nasahihisha mitihani wanafunzi 1000 na tija zinatoka siku hiyo moja. Si mliona nyinyi wale mliokuja kusahihisha siku ile? Hamkuja nyinyi? Wewe kuchaguliwa kwa nini? Alikuwa hauko.
Kwa sababu kabla sijaanza kuja.
Basi ni kuna namna tukikufundisha Excel wewe mwalimu wa madrasa ni kujaza tu na taiji za wanafunzi. Mumtaz zinajiweka zenyewe, namba 1 anajiweka mwenyewe, max alopata, max alokosa na kadhalika. Tukomeni hapo.
Tukutane muda mwingine, nawatakia kila la heri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hey. Inshallah.